Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kwanza tunawashukuru wale wote ambao walishirikiana na sisi tukaweza kupata hizi mashine. Tumepata mashini moja moja, mashini 20 peke yake, na tulikuwa tunatarajia tupate mashini 40. So Waislamu, bado mashini 20 bado hatujapata. Na kesho Jumapili ndio tarehe 1 na ndio tutakuwa na hafla. So tumeona kwa ajili hatutaweza kupeana mashine 20 peke yake, tukasema itabidi tusongeze angalau tuzikabidhi wale wahusika kama itawezekana tarehe 6. So tunaomba Waislamu wale hawakuwa wametoa waweze kutoa angalau tuongeze mashine zingine 20 ziwe 40, kwa sababu tulikuwa na wasichana 40 ambao wanahitaji hizi mashine. So tunahitaji wale Waislamu wametoa, kazi ndio hii, mashallah, mashine ndio hizi, alhamdulillah, tunashukuru kwa yeyote aliyetoa sumuni yake, alitoa chochote alichotoa kwa ajili ya Allah. Na hii mashine moja inaenda kwa shilingi 15,000 pesa ya Kenya. Sasa hivi vitu imepanda sana katika nchi ya Kenya. So mambo yamekuwa mazito mazito hapa na pale, lakini tunashukuru alhamdulillah, tumeweza kujikakamua na Waislamu wakatoa kwa moyo wa mapenzi na kuwapenda wale wanaosilimu kwa ajili ya Allah. Hizi mashine tunapatia watu waliosilimu kisha wamesoma dini na wanasoma mambo ya kujifunza kushona ndio waweze kujiendelesha katika maisha yao. So Muislamu uko pale, ulitoa chochote, Allah akulipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na una uwezo wa kuongeza, basi tuongezee tupate mashine zingine 20 kwa hizi siku tuweze kuzipata, tuweze kuzilete, tupatiane pamoja mashine zote 40, na wenye kuwakabidhi mtawaona na macho yenu, kwa sababu kila kitu sisi huwa tunafanya wazi. Hakuna mambo ya siri siri, tunaifanya ikiwa wazi. Wakati wa kukabidhi tunawaweka hapa, mnawaona, kila mtu anachukua mashini yake akiondoka, kwa sababu hii ni amana ambayo tumechukua kwenu. So Waislamu, tunaomba, ombi letu ni kwamba tunahitaji shilingi 300,000 kutoka kwenu. Wallahi ni pesa mingi kwa kuitaja, lakini Muislamu ukiwa na uwezo, Allah amekujalia, umekula ngapi ngapi umetumia maybe kwa israfu na nini. Ukiwa na uwezo, Muislamu mmoja anaweza akatusimamia hiyo 300,000 kwa ajili ya Allah. Ana uwezo Muislamu mmoja akatusimamia. Ikikosekana Waislamu watatu wana uwezo. Ikikosekana basi Muislamu uko na 5,000, uko na 10,000, uko na ngapi, toa kwa ajili ya Allah. Tuone kuanzia leo siku ya Ijumaa, kesho siku ya Jumamosi, hata maybe tukipata leo usiku kwa ajili ya Allah, tukiamkia kesho Jumamosi, tunaweza chukua hizo mashini na tukaipatiana katika siku ya Jumapili wakati kuna hafla. Hafla itaendelea, so wale wako karibu inshallah tunakaribisha waje hapa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben inshallah. So tukipata tutaweza kukabidhi, ikikosekana basi tuta extend angalau mpaka tarehe 6, tarehe 7 ndio tuzipate hizo zingine 20, tuweze kuziweka zote, tupatiane zote pamoja, tuweze kwenda katika mambo mengine. So kila Muislamu uliotoa, Allah akulipe na akuzidishie. Kazi ndio hii, uwezo ambao tuliopata umetufikisha hapa. So tunasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ilaasaa mahad iyo shukri iskale. Allihii ina abuurtay oo muslimnimada inagu manaystaa mahad iyo shukri iskale. Walaalayaal, maanta waxaan soo istaagnay, hortiinaan soo istaagnay. Harqaamadii aan idiin sheegaynay waa kuwaana. Ayaan horena dhowr jeer aan idiin sheegnay. Harqaamadii 40 xabbaan u baahneen, waxaa la helay 20 xabo. Waa aragtaan 20-ka xabo waa kuwaana. Taariikhdana way soo dhowaatay, taariikh 1 ayaa gabdhahan ay qalinjibinayaan. Walaal, waxaan doonay 20-kaa kaloo haray inaad soo tabarucaad aad soo bixisaan. 20 harqaana inoo hartay, 20-na waa helnay. 20-kaasaan doonaynaa inaan ku soo darno meeshaan oo gabdhahan maalinta ay qalinjibinayaan gabar kastaba hal xaba la siiyo ay ku xamaalat. Marka walaalayaal, sadaqadaasaa la idinka rabaa. 20 harqaana inoo dhiman, 20-kaas harqaana la idinka rabaa. Tabaruca la idinka baahan yahay. Waa sadaqatul jaariya, waa wixii maalinta qiyaamaad u baxsan laheed, wixii aad Ilaahay hortiisa aad ula tegi laheed ayaad la baxaysaa. Marka walaalayaal, 20-kaas xabaan rabnaa.
Labaatanka xabo waa 300,000. 300,000 loo baahan yahay. Halkii xabo waa 15,000. 15,000 ayaan doonaynaa, 300 ayaan doonaynaa, 15,000 lagala baxo. Marka walaalayaal, sadaqadaasaan idinka rabnaa, Ilaah dartiisaan idin sugaynaa, labaatankaas xabaan idinka sugaynaa. Intaasaa ani kusoo gebagabaynayaa. Tasadaquu baaraka allaahu fiikum aan leenahay. Wixii aad la baxdeen hoos akhristaan Allah idinka dhigo, wixii aad la harteen Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah barakeeyo, xoolihiina Allah barakeeyo, awlaadiina Allah barakeeyo, waalidiinta inuu hadda dhinteen Allah naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah caafiyo, kuwa caafimaad qaba Allah jazahu baaraka allaahu fiikum. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka war sugaynaa walaali.
Wabarakatuh. Nafikiri tangu siku ile tuliongea tukazungumza kuhusiana na hizi sharahani ambazo ni za kushona, ambazo za kina dada wale ambao wameingia katika Uislamu, ambao walikuwa wanatakikana kila mtu apate moja moja. Na kwanza tunashukuru wale Waislamu ambaye wametoa mali yao kwa jambo kama hili, kwa sababu tulikuwa tunafikiri haitawezekana, tulikuwa naona inaenda slow, lakini tumeweza kupata hii sharahani ziko hapa ni 20 na ilikuwa inatakikana sharahani 40 kwa sababu wote ni 40. Kwa hivyo imeweza kupatikana 20, ndio naziona hapa zote, na hii haitoshi kwa sababu bado, na kwanza ni nafikiri ni kesho tu peke yake, na kesho peke yake, Jumapili ndio inatakikana wakabidhiwe, na itakuwa wengi
Kama haijapatikana tarehe 6 kuanzia tarehe 5
sasa kwa sababu inaonekana bado hazijatosha na tunaitaka kwa haraka sana ili tuweze kufanya hii shughuli. Itabidi tusongeze date kidogo ile yao ya hafla yao, kwa sababu wanasoma madrasa, alafu tulikuwa tunataka kila mtu apate yake.
hafla watafanya, lakini watapewa tarehe 2, tarehe 5 6.
Okay, hafla nasikia hafla ni wataendelea, lakini katika kupewa hizi sharahani watapewa kuanzia tarehe 5, tarehe 6. Angalau tuwe tumetafuta hiyo zingine zimebaki 20 ziweze kupatikana. Tulisema kila moja ni shilingi 15,000, kila mtu atoe 15,000. Unaweza nunua moja, unaweza nunua mkiwa wawili, mnaweza shikania nyinyi mkiwa watu wawili mnunue, ama ununue ukiwa peke yako. Na kama ile zimebaki pia, kuna Waislamu ambao wana uwezo, wanaweza kusema basi hizo zingine imebaki 20, mimi mwenyewe nitanunua nipate sadaka tujaria. Unaweza tolea mama yako, unaweza tolea baba yako, wale ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki, unaweza kumtolea baba yako, unaweza kumtolea mzazi wako, sababu hii sharahani ikipata huyu mtu unafikiri itakaa miaka ngapi? Mtu akiwa anapata riziki kwa hiyo sharahani, wewe unafikiri utapata thawabu ngapi? Unafikiri mama yako kama umemtolea ama baba yako utapata thawabu ngapi? Kwa hivyo tujitoleeni Waislamu. Hii si kitu ambaye ni ya pesa mingi, ni kuanzia 15,000 unapata sharahani mzuri, na yote nafikiri in dollars, nafikiri ni 100 and in dollars ni ngapi? $130, dola 130. Kwa hivyo ukitoa dola 130 unanunua moja, unaweza nunua mbili. Na nimerudia tena nikasema tolea mzazi wako ule ametangulia katika haki, mtolee katika sadaka leo tunatoa. Na kuna watu hata wanatoaga ile zaka pia, ukiwa nayo unaweza ukachip in alafu iweze kusaidia katika hii mambo. Hii ni jambo nzuri sana. Wewe unafikiri mtu kama huyu ambaye ameingia katika dini alafu amekuja amesoma madrasa alafu tena anaenda nyumbani kujifanyia kazi yake, wewe unafikiri atasikia vizuri namna gani? Kwa hivyo kwanza tunawashukuru nyote ambayo mwenye kutoa, Mwenyezi Mungu pale mmetoa katika mifuko zenyu, Mwenyezi Mungu aweze kujaza hizo mifuko zenyu na aweke baraka katika biashara zenyu na aweke baraka katika kazi zenyu popote mlipo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukutane siku ya leo. Leo ni siku ya Ijumaa. Tuko katikati ya mji wa Nairobi kule vijijini, na ukiangalia weather unaona weather ni mzuri leo, si baridi na si joto. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah. Tunarudi kama kawaida yetu katika viwanja hivi ambazo ni uwanja ambazo inatoa mafunzo mengi kwa watu wa dini zote, kwa sababu huwa tunakuja hapa tunajadiliana mambo ya Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu na tunafundishana.
Na mambo ya Mungu si mambo ya ubishi ama kugombana, ni mambo ambayo inatakaga inafanywa taratibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mpole kuliko wapole wote wanajulikana dunia hii. Yeye ndio mpole zaidi na pia ni ndio mkali zaidi kuliko wakali ambao wanajitaka wakali. Kwa hivyo leo niko na kakangu hapa ambaye tulikuwa naye jana na tukaongea ongea kidogo, akauliza maswali yake na tukaweza kuyajadili. Sasa leo sijui ni swali gani yako naye jipya ambaye angetaka kutuambia. Sijui utakumbusha si jina lako. Mimi ni majina yangu ni Hassan Kariuki. Na majina yako ni nani?
Naitwa Matthew Ochieng.
Matthew nani? Matthew Ochieng. Nang'omera.
Aber.
Sawa.
Doji Islamu.
Podi. Podi.
Islamu dini mabel kabisa.
Pok aikora.
Ai, wewe acha kusema ati hutaki bwana. Sani. Haya, hauna neno. Haya, swali yako gani leo ungetaka kutuambia? Wewe kwanza ni dini gani? Mimi ni Muislamu kabisa. Tena si Muislamu wa kubahatisha. Yaani Muislamu ako ndani ndani yake, yaani ndani ndani, unasemaga ndani ndani ndani.
Pia mimi ni Mkristo.
Ndani ndani ndani. Kabisa. Haya, swali lete.
Sasa unajua sisi kuna watu wa Sabato
Wasabato.
na kuna watu wa Sunday.
Aha.
Sasa nyinyi pia kuna siku mmetenga tu, hii ni siku ya kuenda kanisani.
Siku zote sisi tuko.
Sisi tunasali siku zote. Sisi hatujatenga siku fulani.
Zote sisi tuko.
Siku yote sisi tuko msikitini. Ijumaa tu ni siku ya kukutana,
Habari ya hivi.
mpeane habari ya wiki mzima kulikuwaje, kama kuna mambo ya Kiislamu nataka kuongelewa, ndio unaona tunakutanaga Ijumaa. Unaona? Lakini hata tukitoka Ijumaa tunaenda kazi tena saa 10 tunarudi hapo hapo hapo. Kwa hivyo sisi hatuna siku tumetenga. Nyinyi ndio mmetenga siku. Sisi hatujatenga siku yoyote.
Sijui kwa nini mmetenga.
Hata hii ndio siku ya kuabudu.
Unajua kuomba, pengine mtu anaweza omba saa yoyote hata akiwa kazini, vile nyinyi mnafanyanga. Na kuna mtu pengine
Kuna kuomba na kuabudu, vitu mbili tofauti. Kuna kuomba, unaweza sema Mungu leo sina kibarua nipatie kitu ya kukula, ni kuomba. Na kuna ibada. Sawa? Na ibada ni lazima ufanye.
Umesikia maneno hayo?
sasa hii yenu ni yenye mnafanya kila siku.
Ni vitendo.
Sisi tunaenda kuabudu kila siku. Tunaita sala na tunafanya kwa vitendo. Na unaambiwa imani bila vitendo imefanyaje?
Imekufa.
Imekufa. Sasa nyinyi mnaabudu vipi? Sisi wao tunaabudu hivi. Msomaji si uko hapo? Angalia vile sisi tunaenda kuabudu Mungu. Korani 22 aya ni ya 77.
22:77 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, salini, rukuuni
Aha. Aha. Angalia, tunaambiwa tusali. Sasa katika kuswali tunasimama, alafu tunaambiwa kurukuu. Kurukuu ni kufanya namna hii. Hii ndio inataka rukuu. Yaani kurukuu ni kuinama hivi. Endelee.
na sujuduni
Angalia, kusujudu ni hii. Sujudu ni hii, kwenda chini hivi na kuweza kuweka uso wetu chini. Hiyo ndio kunaitwa.
na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Unaona zile vitu tunaabudu. Hiyo ndio kuabudu hiyo.
Kitendo sasa, hiyo ni vitendo.
Vitendo. Tunaabudu kwa vitendo. Na nyinyi mnaomba vipi?
Huwa tunapiga magoti.
Mnapiga magoti. No, imeandikwa wapi hiyo?
Kwa Biblia, piga magoti, abudu, imeandikwa wapi? Watu wapige magoti waabudu.
Iko wapi? Juu mimi ile ninaona hapo ni ya Paulo tu.
Ni Paulo tu
Alikuwa na tena ana mambo mengine hapo hata sitaki kuilete hapa.
ana mambo ingine.
Hiyo acha tuache tu kwa siku nyingine, tuweke akiba.
Lete tu watu wa.
Hiyo hapana, hiyo itaudhi, wachana hiyo,
Siwezi leta saa hii. Hiyo achana naye.
Hapana, haitaudhi.
haisaidii.
Hawana. Wewe nataka wewe unieleze.
Unataka uudhike?
Ni neno la Kristo.
Kwa
Unataka uudhike?
Lete tu.
utaudhika bure.
Sitaudhika.
Ai.
Sasa tumpatie, anasema lete.
20:36 Matendo ya Mitume.
Wacha tupatie.
Wacha tukupe tu kwa sababu unaambia mtoto akililia wembe mpe.
Kila upe anapewa.
Haya, sasa ndio hiyo.
Kimnyonge shauri yake. 20:36. Matendo 20:36 inasema, angalia babu. Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti, akaomba pamoja nao wote, wakalia kwa sauti,
Nani? Aha. Aha. Aha.
Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu. Hiyo ni ibada.
Ndio hiyo. Hiyo ndio hiyo.
Hiyo ni ibada.
Hiyo ni ibada gani?
Hiyo ni ibada. Na ulikuwa nilikuwa nakwambia utaudhika, wachana naye. Mwanaume anabusu mwanaume mwenzake ni ibada. Nilikwambia utaudhika, usiudhike.
Asijaudhika.
Ni makosa.
Haya.
Nitaendelea juu ya nini? Juu ya neno alio.
Wewe unakubali mwanaume abusu mwanaume mwenzake?
Wewe
Ndio.
Hata kama ni neno, mwanaume atabusu mwanaume mwenzake
kuna ibada. Wewe unaweza busu mwanaume mwenzako?
na iwe ni ibada.
Sasa kama ni wote awange
Si wewe unafaa kubusu bibi yako? Ah, wewe si unafaa kubusu bibi yako.
Bado wewe
Lakini si mwanaume anaenda kubusu mwanaume mwingine. Hiyo hakuna.
hapo ameandika ni wanaume wote peke yao.
Hiyo ni kwani akina nani alikuwa anaongea nao? Si ni watu yake? Ah, leta swali lingine.
leta swali lingine hii, hata tukisoma zaidi itakuwa zaidi.
Hiyo wachana naye. Hiyo wachana naye hiyo.
Leta swali lingine.
Hata ingine.
Ati busu busu, mwanaume ubusu. Wewe
Sasa chenye nilikuwa naongea, unajua sisi kuomba ni kila niko kwa roho. Hata hapa nikisikia kuomba naweza omba popote.
Kuomba hiyo haina shida. Kuomba unaweza omba kitu yoyote, hata kama umesimama namna hii, hata kama uko njiani, hata kama umelala, unaweza omba Mungu kitu yoyote.
hata kama umelala
Unaweza kumwambia Mwenyezi Mungu, sina hela, niko na matatizo, nisaidie. Hiyo ni kuomba. Lakini ibada, mimi naongea kuhusu ibada.
tofauti na
Ibada na kuomba ndio vitu viwili tofauti.
Ibada ni tunafanyanga Sunday.
Gani hiyo? Mnafanyaga na vitendo kivipi?
Nimekuambia huwa tunaomba tukiwa tumepiga magoti.
Piga magoti. Okay. Sasa wewe kati ya Muhammad na Yesu naamini nani?
Na naamini Yesu Kristo.
Wewe. Kwa hivyo huyo Yesu Kristo akisema kitu utafuata kabisa, hutawacha.
Nitafuata. Sitaacha.
Na
na ukiacha
ukiacha itakuwaje? 4:10 Mathayo.
4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Nasemaje?
Wewe unafikiri unafuata Yesu? Wewe ufuati Yesu. Usijidanganye. Angalia Mathayo mtakatifu 4 aya ya 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kumbe Yesu anaambia watu, anafukuza shetani, anamwambia imeandikwa tangu zamani, si hata imeandikwa sasa, aliikuta hata yeye, imeandikwa tangu zamani. Watu wamsujudie nani?
Juu shetani alikuwa anataka amwabudu.
Ndio nakuuliza hivi, anasema hivi, hajasema hivyo, anasema hivi, nenda zako wewe, imeandikwa umsujudie nani?
Alikuwa
Turudie aya tujue kama Yesu shetani alikuwa anaabudiwa.
Sikiza vizuri.
Usichanganye Biblia. Inasema hivi, ndipo Yesu anaongea na huyo shetani. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Shetani anaambiwa imeandikwa watu wamsujudie nani? Umsujudie nani?
Mungu
Kumbe wewe umwabudu yeye peke yake.
peke yake. Na kuna
Kwa hivyo unaambia msujudie nani?
kiumbe chochote.
Jatelo. Kiswahili hapana mdomo yako.
Ai, Kiswahili napiga chenga.
Jatelo. Kiswahili hapana mdomo yako.
Nisimwabudu kiumbe chochote, kiumbe.
Ali, wacha na hiyo.
Haijasema hivyo.
Twende 22 9.
22:39.
Haya, wacha niende kwa ile ya direct.
Acha tuende
Unajua chenye ilileta hii maneno
Kwa sababu nimeona
Jatelo.
hapo
ngoja kidogo, kwa sababu hiyo naona hapo hiyo inakuchanganya. Wacha nikutolee iko ile iko rahisi kabisa. Hii ni rahisi kabisa.
Mimi najua Kiswahili si mdomo yako, lakini hakuna shida.
enyewe, lakini naelewa chenye mnaongea.
Tutaendelea tu. Hakuna shida. Hakuna shida. Inasema hivi, naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Ambaye ni hii.
Msujudie Mungu.
Kwa hiyo unashika maneno ya kitabu hiki. Umeambiwa msujudie nani?
Mungu.
Unajua nini maana ya kusujudu?
Na uliwahi kusujudu kweli?
Tangu uzaliwe umeshaisujudu wewe?
Hata ndio umenionyesha saa hii.
Oh, kwa hivyo leo huko wanajua.
Oh, kumbe ulikuwa hujui. Ah, wewe uko sawa.
Hiyo
Wewe uko sawa, unaongea straight away.
Na
Unaambia wewe ndio umeona leo. Sasa hii kitu ya kusujudu.
kumbe kanisani uonangi?
Kwani kanisani mnasujudu?
Kanisani uonyeshwi?
Hamsujudu hiyo? Hawaonyeshi.
naonanga tu Waislamu wakienda wakirudi.
Oh, kwa hivyo Biblia ni ya Waislamu sio ya Wakristo.
Kumbe hata kitabu ni yetu, sio yenyu.
Sio yenu.
Si ndio nafuata kila kitu iko hapo ndani.
Kitabu yenu bwana.
Tukiambiwa tusujudu tunasujudu.
Sisi tunaiamini.
Nyakati wa pili 7:3. Wewe sikia sasa.
Saba ya tatu Mambo ni ya Nyakati inasema.
Sasa ya saa hapa sasa sio Yesu peke yake, ni Waisraeli wote wakiwa pamoja.
Lakini huyu si Mwisraeli, huyu ni Mjaka. 7:3 Nyakati wa pili inasema.
Inasemaje?
Angalia hapo baba. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba,
Angalia.
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Wakaanguka wakasujudu, ama nasemaje Ali? Rudia tena hapo.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
Wakasujudu. Kusujudu ni kuweka magoti chini, yani unaweka magoti chini namna hii.
paji la uso
Hii kisu, naona hii inakuja hapa hivi chini kabisa kwa mchanga.
chini kabisa,
Hiyo ndio kusujudu.
wakamsujudia kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu Bwana wakamshukuru Bwana.
Na manabii wote walikuwa wanafanya namna hii. Kwa hivyo kama umekaa miaka hiyo yote hujaifanya namna hii, hujaiabudu Mungu.
Hujaabudu Mungu hata siku moja,
Hiyo unajidanganya.
ulikuwa unajifurahisha tu.
Sijabudu ama sijasujudu.
Kama hujasujudia Mungu, Mungu anataka ile kitu ambayo wewe unapenda.
Hujaabudu Mungu.
Kwani mwanadamu nini anapenda katika mwili yake?
Ukiamka asubuhi unasugua uso kwa nini?
Mtu anafanyaga nini? Kwa nini mtu anaenda kwa kioo kujiangalia? Haya mwanaume, haya mwanamke, kwa nini anaenda kwa kioo anajiangalia? Unaona anafanya hivi, anatengeneza ndevu, anafanya hivi hivi, anajiangalia angalia. Kwa nini anajiangalia?
Ili wengine wasikosee.
Hiyo ndio ile kitu mwanadamu anapenda face yake. Na ndio unaona mwanadamu hata ukimpiga ngumi umuumize huko unasikia vibaya sana. Unamweka alama, sasa unamharibu face yake. Sasa hiyo ambayo ndio unapenda wewe mwanadamu, Mungu anataka hiyo face yako uweke pale chini.
Unaambia uweke chini
Hiyo ndio ibada.
Sawa.
Kwa hivyo kama hujaifika hapo chini bado hujaifanya ibada, hujaimwabudu Mungu. Na ukikaa hivyo mpaka uondoke duniani, Mungu anaenda kukuchoma. Hujaifanyia ibada.
jikoni tu,
Tena hiyo imeandikwa ni must. Hiyo haijaandikwa, hiyo sio tafadhali.
lazima
Unaambiwa na wale wenye kushika maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu.
cha Biblia.
Sasa kama wewe hujawahi sujudu, utaenda kumwambia Mungu nini?
Sasa pengine usujudu na roho yako hai.
Sasa mambo yako hiyo ni ya Mungu.
Roho haijasema mambo ya roho.
Wewe umeambiwa usujudu, usujudu.
Wewe sujudu kwanza.
Sikiza amri kwanza.
Kwa tekeleza amri ya Mungu, alafu mambo mengine yanafuata.
Mambo ya roho achia Mungu.
Roho si yako, roho ni ya Mungu.
Wewe namna gani bana? Amri yenyewe umekataa.
Si unajua roho ni ya
Sasa mambo ya roho unazungumzia nini?
Tutoke huko, haya tuende kwa ingine.
Aleta swali lingine.
Naona tunaenda vizuri.
Sasa nimemaliza.
Umemaliza?
Umemaliza?
Swali imeisha. Sasa fundisha hiyo Uislamu sasa.
Sasa ngoja kidogo, aliniambia kuna kanisa yake ya roho, yao ni sijui ni ya roho.
Ukristo
Ni ya nini? Ile yenu inaitwaje?
Hivyo vile umetaja.
Kanisa ya roho.
ya roho.
Sasa kule mnafanyaga ibada je?
Na ya Yesu ilikuwa gani kwanza? Kama yako ni ya roho.
Yes.
Hii ya roho mlitoa wapi hii ya roho?
Najua penye unanielekeza.
Hii ya roho mlitoa wapi? Kanisa ya roho mlitoa wapi?
Hakuna mahali ananielekeza nyuma ya hii kitabu.
Siendi huko, hakuna mtu anaenda huko. Huko siendi. Wala sikanyangi huko.
Biblia kitabu tumeacha.
Si hakuna hata siendi.
Sasa wewe yako na ya Yesu tofauti yake ni gani?
Hakuna tofauti.
Kwa hivyo Yesu ilikuwa ya roho.
Ya Yesu ilikuwa gani?
Kanisa ya Yesu ilikuwa gani? Yako ni ya roho. Mimi kwangu ni msikiti. Na ya Yesu ilikuwa gani?
Tunaelewa Mungu ni mmoja, sisi ni Wakristo. Lakini hizo manyumba zinaweza pewa majina tofauti.
Okay.
Yesu alikuwa
Kwa hivyo wewe unaamini Mungu ni mmoja.
Mungu ni
Kuna mwingine extra?
hakuna mwingine.
Wewe basi uko sawa.
Hai, huyu ni Muislamu.
Wewe naona wewe ni Muislamu mlango wa nyuma.
Si mimi si
Huyu ni Muislamu.
Kama unaamini Mungu ni mmoja, wewe imani hiyo ni moja na sisi kabisa. Amini. Lakini kuna pahali tunawachana. Na tunaachana tu sahi sahi. Na Yesu naye unamtambua kama nani?
Mwokozi.
Unaona sasa tumeanza kuachana. Wewe ni mwokozi. Mimi najua ni nabii.
Yesu
Na wewe unasema ni mwokozi. Wewe umeokoka?
Kwa sahi?
huyu bado. Ama uko karibu? Huyu bado. Huyu umeokoka?
Hapana.
Unajua wokovu si chenye mtu anaweza tangaza eti nimeokoka.
Wanasemaga hadharani, iko kwa ma TV. Watu wanaambiwa kuja hapo mbele waokoke. Waona tena wanasema kwani kule kwenyu hata kwenyu mwamuiti watu waokoke?
Huyu haendangi kwa mchungaji.
Kuna watu wanaongea wokovu kwa mdomo lakini kwa roho.
Na wewe yako vipi? Yako vipi? Yako vipi wewe?
Mimi naweza sema nimeokoka, mimi ni Mkristo.
Oh, unaweza sema.
Oh, kwa hivyo umeokoka. Kabisa. Una kabisa uko sure umeokoka? Mimi nakuuliza tu.
Mimi ni Mkristo.
Lakini kuokoka umeokoka.
Hujaokoka bado. Ni Mkristo ambaye hajaokoka.
Bado.
Si ndivyo?
Wacha nikubali hivyo.
Ajiamini.
Sasa wewe hujaamini kama umeokoka ama wewe ni Mkristo kamili. Sasa iko namna gani bwana, mtu wa roho?
Lakini mimi ni Mkristo kamili.
Kamili. Na Mkristo kamili si anakuwa ameokoka?
Jatelo. Jatelo.
Hiyo swali ni ngumu.
Swali ni ngumu. Kwa hivyo hujui kama umeokoka ama uko katikati ama uko nusu nusu, 50-50.
Unajua? Binadamu huwa huteleza.
Uteleza.
Pengine naweza sema nimeokoka na nitoke hapa niteleze hapa njiani nikose mtu ama mtu anikose niwe na hasira.
Na umeteleza.
Na kuna waokovu duniani. Sio wewe, kuna waokovu duniani.
Wokovu iko. Wokovu iko.
Wako wapi? Hebu toka kwa Biblia, waokovu wako duniani.
Kuna
Huyu ana habari ali. Huyu rafiki yangu huyu ana innocent person.
Ni innocent. Tupeleke pole pole tu.
Wacha tu tumwache tu.
Hakuna waokovu duniani.
Wokovu anyway, wacha nikufundishe at least upate faida. Kuokoka watu hawaokoki saa hii hapa duniani.
Siku ya mwisho
Hapa duniani hakuna kuokoka. Kuokoka ni siku ya mwisho, wakati Mwenyezi Mungu utasimamishwa katika ubao, usomee mashtaka yako, uangaliwe mambo yako ulikuwa unafanya unafanya unafanya, Mungu akwambie umeingia, ingia paradise ndio ile. Ukishaingia hapo umefanyaje? Umeokoka na moto wa nini?
wa Jahannam.
Siku hiyo ndio mwanadamu anasema umefanyaje?
kumaanisha ulikuwa umeokoka, ndio maana ulikuwa unatenda mema ili upate kufika.
Nakwambia kuokoka ni wakati Mungu atakapokuingiza paradise.
The day of judgment. The day of judgment. Sawa? Siku ya hukumu. Ukienda peponi kama Yesu vile alivyo peponi unakuwa umeokoka.
Yesu ako peponi.
Na ukienda motoni kama Iblisi utakuwa
Na mbona jana mlisema eti ako kufa?
nani?
Nani?
Ilikuwa juzi mkisema hiyo kitu hapo eti ako kufa.
Bwana alikufa na corona. Alikufa na ugonjwa gani?
Ndio nilikuwa naongojea mniambie ako wapi kama.
Wewe ndio labda uniambie kwa sababu wewe ndio unasomaga.
Sasa umeenda kwa kifo.
Wewe ndio unafanya. Sasa usiende kwa kifo, tusiende huko.
Hapo kwa wokovu.
Mimi nilikuwa nakusaidia mambo ya wokovu. Yesu mwenyewe anakataa mambo ya wokovu. Unajua hivyo? 19:27 Mathayo.
19:27 mambo ni ya Mathayo
Mambo ya kusema umeokoka, hata sisi Waislamu tusemagi tumeokoka. Hata kwa hebu anza na Korani kwanza, mwalimu. Korani 2:21.
2:21.
Sikiza wokovu inapatikana vipi?
Inasema hivi, Qur'ani 2.
21.
Niko kwa tatu bana. Niko naenda 2.
Korani 2:21.
21, angalia hapo, hii ni Qur'ani eh.
Umeshaiona Korani maisha yako?
Ni kitabu hujawahi ona.
Si ndio hii naona.
Unaona? Unaona imeandikwaje?
Haya.
Hebu kwanza mwalimu ngoja kidogo.
Kwanza imeandikwaje?
Unaona imeandikwaje?
Imeandikwa kwanza, imeandikwa kwa lugha mbili tofauti.
Hii lugha gani na gani?
Kiswahili na hiyo ingine.
Hii ingine.
Hii ingine hujui ni gani?
Hii ni lugha ya Kiarabu.
Hii ni Kiarabu.
Usifikiri ni nyasi imewekwa hapa.
Na unaweza soma hiyo.
Hiyo ni Kiarabu.
Naweza soma.
Korani ndio kitabu duniani kimeremain, na ndio unaona Mungu akailete duniani kwa sababu ndio kitabu haijabadilishwa kitu chochote. Vile ilitoka from 1450 years ago mpaka saa hii. Hii ni original language ile ilikuja naye. Hii ni Kiswahili. Unaweza pata original English, original French, original Kijaluo, original Kikuyu, original Kiganda, original Kikongo, hivyo na namna hiyo.
Kikuyu.
Unaona hiyo ndio original yake namna hiyo. Sisi hatubadilishi vitabu ya Mwenyezi Mungu. Unaona sasa? Sikia vile nasema kama uje.
Haina fashion.
Hata kuna fashion hii kila mwaka na fashion, hapana.
Hakuna fashion ya Qur'an.
Korani haiendi na fashion. Iko pale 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 tu.
Unajua version huwa hawabadilishi chenye imeandikwa kwa Biblia.
Wanafanya nini?
Lakini huwa
Hazifanani bwana, ndugu yangu, usiseme hivyo.
kuna vile huwa wanaibadilisha ili watu wapate kuelewa kwa.
Wewe hujaiona. Wewe bado baba hujaiona hizo vitu. Uliza wale wanazijua.
Sasa hii yenu, hii yenye ndio inabeba original.
Zinaongea tofauti. Gani?
Hii Biblia yenye mko nayo.
Sasa hii ni original. Kwa hivyo shika hii ni,
Sasa tuambie
Ndio nauliza.
ngoja kidogo. Katika hii vitabu yenu hii wapi original language ile kutoka naye?
ile lugha ya Yesu
Ile lugha ya Aramaic, kwa sababu Yesu hakuongea Kiswahili, hakuongea Kizungu, hakuongea Kifaransa, hakuongea lugha yoyote, aliongea lugha kule Palestine walikuwa wanaongea lugha ngapi? Kiebrania na Aramaic. Na Aramaic ndio ilikuwa inaongewa sana hata wakati ya Musa. Ilikuwa inaongewa na wakati ya Musa. Na wakati ya Yesu alikuwa anaongea Aramaic. Original iko wapi? Aramaic language.
Unajua chenye iko hata saa hii. Kama hii Qurani ingeandikwa kwa hiyo lugha ya Kiarabu peke yake bila lugha ya Kiswahili, kuna wengi wenu hawangekuwa
tunasoma sisi.
Si tunasoma Kiarabu na tunasoma hii nyingine.
wanaielewa.
Sasa wewe hujui Aramaic. Kwa hivyo hata hii kitabu hata hujui iliandikwa aje, kwa sababu huna original copy. Original copy ile ilitoka naye. Sisi tuko na original copy ile ilitoka naye. Ndio ukitaka kubadilisha jina kwenda pande.
Peleka mbali tena kwa vitabu.
Anyway, tuache kwa vitabu kwa sababu ukienda huko naenda mbali.
Ruke ruke kama chura. Inasema hivi: enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Unasikia? Hiyo sio kitu ya saa hii.
Ni future tense.
Ni future tense ya, yani ili mpate kuokoka. Not now. Wokovu haupatikani saa hii duniani namna hiyo rahisi. Alafu nyinyi mnasema 19.
Mathayo 9:27.
Sikiza Bwana Yesu, hata hiyo swali ya kuokoka, hata Yesu aliulizwa hiyo swali ya kuokoka.
Wewe 19:27 mambo ya Mathayo inasema, angalia hapo babu. Ndipo Petro, angalia hapa 19 ndio hii, 27 ndio hii.
Nataka uangalie
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vitu tukakufuata, tutapata nini basi?
vitu vyote.
Yesu akawaambia, amina waambieni ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 wa Israeli. Hiyo aya sio hii.
Umesoma 23, soma 23. Sorry.
23. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina waambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na waambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Kwa hivyo Yesu anaulizwa swali kuhusu nini?
Wokovu
Wokovu, eh? Sikia majibu yake.
Yesu akawakazia macho.
Kwanza alikasirishwa na hiyo swali kwanza, hakufurahishwa.
Yesu akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Kwa hivyo kwa wanadamu
haiwezekani, bali
haya.
Umeambiwa, sikiza neno sentensi zikusikie.
endelea, endelea.
Sikiza kwanza.
Akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Endelea. Kwa hivyo anayeokoa ni nani?
Mungu sio binadamu,
Sio nani?
Na siku ya hukumu hatujafika, utaokolewa na nani?
Kwa hivyo sio Muhammad anaokoa, na si Yesu anaokoa, na si Musa anaokoa, na si Ibrahimu anaokoa.
Utaokolewa.
Anaokoa ni nani?
na umeamini kwa Mungu kila kitu yanawezekana.
Ngoja kidogo. Mungu ndio anaokoa, ndio nakwambia. Alafu Yesu anasemaje kuhusu hiyo mambo ya wokovu? 24:13. Haipatikani saa hii wokovu.
Mungu anaweza kuokoa, lakini sio hapa hapa duniani, mpaka ufanye kazi duniani uhukumiwe. Wewe namna gani bana?
Amesema kwa binadamu
Ngapi?
Sikiza kwanza, hebu sikiza hapa
Qurani ngapi?
haiwezekani.
24 Mathayo 13.
24 Mathayo 13.
Hebu sikiza vile Yesu anasema kuhusu mambo ya wokovu.
Wewe.
Bado hayakuachia hapo.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Unaambiwa uvumilie mpaka mwisho.
ndiye atakayeokoka.
Kwa hivyo wokovu unapatikana siku gani?
Siku ya mwisho.
Petro wa kwanza 1:5.
Petro 1:5. Sikiza Petro wa kwanza inakwambiaje? Wewe ati unaokokanga na uko duniani na mambo mengi iko hapo duniani.
Kila siku mtu anafanya makosa, kila siku unafanya hii, kila siku unafanya hii.
Wewe alafu wewe uokoke. Petro wa kwanza 1:5.
Inasemaje?
Acha nipate baba. Haya ndio hii.
Petro wa kwanza 1:5 inasema, angalia hapo.
Nasemaje? Angalia, nataka uangalie.
Nanyi
Aha. Aha.
munalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate uokovu, uokovu ulio
Aha. Aha. Ndio. Hata mpate Aha. Aha.
tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Aha. Kumbe wokovu ni siku gani?
Siku ya mwisho.
Mwisho umefika.
Bado
Kwa hivyo bado wewe hujafanya nini?
Hujaokoka?
sijaokoka.
Usijidanganye mapema.
Haya.
Haya, uliza swali lingine.
Nani mwingine ako na swali? Sasa kufungia watu wengine nje karaoke. Sijui wewe unaitwaje?
Mimi ndo Evans Wanjala.
Evans Wanjara. Oh. Okay. Bullfighter. Na watu ukisikia hiyo jina ni bullfighter pale.
Bullfighter. Jina kubwa sana. Jina kubwa.
Yaani sukuti pale. Na stori zingine hapo. Si ndio hapo?
Yes.
Haya, sasa una swali yoyote ambaye pengine nakusumbua kwa ukitaka kuuliza Waislamu?
Kwanza bullfighter ni dini gani? Uliza majina yake.
Mimi
Jina lako kwanza unaitwa nani jina lako kwanza?
naitwa Evans.
Evans, yeah. Karibu sana Evans. Swali gani ungetaka kuuliza Waislamu ambao unataka kuwauliza lakini upataki chance ya kuwauliza?
Nilikuwa naulizaje? Mimi ni Mkristo. Mimi huwa naabudu Mungu, mimi naamini Mungu wako.
Yes.
But nyi Waislamu huwa mnaabudu, mnasema mnaabudu Muhammad.
Sisi.
Nyinyi. Aya, sasa mimi nauliza swali. Ni kama nyinyi hamuamini kama Mungu yuko ama ni aje?
Kwanza huyo alikuambia hivyo amekudanganya.
Danganywa.
Hakuna Muislamu anaabudu Muhammad. Na ukiabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaenda motoni.
Motoni, unaenda motoni.
Ukimwabudu Yesu motoni, ukiabudu Ibrahimu motoni, ukiabudu Musa motoni, ukiabudu nabii yeyote jikoni utakwenda.
Musa motoni ukiabudu.
Hiyo ni tiketi umekata mara moja kwenda mpaka moto wa jehanamu. Ukiabudu katika manabii yeyote, nabii uabudu nabii yote. Nimekutajia, naanzia kwa Muhammad kwa sababu ndio wa mwisho. Nikasema ukiabudu Muhammad motoni, ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni, ukiabudu Ibrahimu motoni.
Nabii yoyote ukiabudu.
Ele nabii ukiabudu naenda motoni. Mungu hataki hiyo story. Ni kitu anachukia sana.
Sasa nyinyi mnamwabudu nani kama sio Mungu?
Allah.
Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu 20:14 ama 21 kwa 21 25. Hiyo ndio tunaabudu.
Kuna mtu anasumbua hapa, mimi nimkatie katie hii simu. 21 20:14.
20:14 ama 21 25 zote yoyote.
Sawa, 20:14 sawa. Haya babu, angalia hapa. Hii ni Qur'ani eh? Uliwahi kuona hii?
Ninaionanga
Haya, 20.
Ama twende 17. Tuanzie 17. 110, si ndio?
Haya.
Tuende kwa hiyo alafu tuende 21 25.
17 110 inasema, angalia hapo. Tena tunaambiwa tuabudu Mungu kwa jina hiyo. Angalia. Sema muabuduni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwa hivyo tunaabudu nani?
Mungu, Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwa hivyo sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu, hatuabudu nani?
Muhammad.
Ukisikia mtu anakuambia Muislamu anaabudu Muhammad amekudanganya.
Mwongo.
Tena ni muongo kabisa, amekudanganya kweli kweli. Na wewe unaabudu nani?
Mimi naabudu Mungu
Yupi?
Mungu yupi?
aliye juu mbinguni.
Na aliye juu mbinguni.
Yes.
Anaitwaje?
Yesu Kristo.
Kumbe naabudu Yesu.
Oh. Si nimekwambia hapa kuna shida. Nimekwambia hapa kuna shida.
Kumbe umekata tikiti ya kwenda
Kunaye pahali popote katika Biblia mzima Yesu anaambia watu niabuduni mimi.
aabudiwe. Yesu aabudiwe.
Niabuduni mimi. Kuna
Sasa Mungu ni nani? Mungu si ni Mungu tu ama
Oh.
wewe Yesu unamjua vizuri, Yesu unamjua vizuri.
Baba huyu hajui tofauti ya Yesu na Mungu.
ni mtoto wa Mungu? Yesu alikuwa mtoto wa Mungu.
Alikuwa mtoto wa Mungu.
Yeah.
Tena
Na tena umesema tena sasa umemshusha daraja tena, amekuwa mtoto.
amekuwa mtoto tena.
Yeah.
Kwa Mungu tu mtoto.
Yes.
Umemshusha?
Yeah.
Umeamua.
Yeah.
Kwa hivyo yeye si Mungu.
Wewe utarudia tena hiyo.
Sitarudia.
Haya.
Swali jingine.
Unajua mwanaume, ngoja watu malize hii ya Yesu.
Ngoja ngoja swali tunamalizana na hii kwanza.
Wewe usirudi kuabudu Yesu. Yesu anasema ukimwabudu that is wewe kwanza ni mtu mbaya.
Zaidi.
15:7 Mathayo. Sikia maneno.
Mathayo inasema Biblia yako tu.
Anzia 7. 15:7 kitabu cha Mathayo.
15 aya 7 inasema, ai atinaabudu Yesu. We. Enyi wanafiki, Yesu anakuambia kwamba ni
Kwanza kuna watu ambao wanaitwa wanafiki. Hatujawajua ni akina nani. Yesu anasema hapa kuna watu ni wanafiki sana hawa watu. Hawa wanafiki ni akina nani?
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia Kwa habari zenu akisema watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Akakusema Wewe si unapenda Yesu sana? Si unampenda sana kwa mdomo?
Na unamheshimu kwa mdomo, sio?
Si unamheshimu? Ama mheshimu?
Ama umheshimu? Kumbe uheshimu hata Yesu.
Si Yesu ni mtoto wa Mungu.
Ah, tuendelee mwalimu.
Kumbe hata huyo mtoto wa Mungu umheshimu.
Mwalimu tuendelee.
Haya. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Akisemaje? Wanafanyaje? Wewe kumbe ukiabudu Yesu unamwabudu?
Bure.
Bure.
Ukiabudu mtu bure unapata faida?
Si ni hasara tu.
Hasara.
Kwa hivyo usimwabudu Yesu, abudu Mungu huyo aliyekuumba.
Usiabudu Yesu, abudu Mungu wa Yesu.
Ule Mungu alimuumba Yesu, mwabudu huyo. Huyo ndio atakusaidia siku ya mwisho pale. Na huyo ndio anakupatia riziki kila siku.
Umeelewa?
Yes, umeelewa.
Manabii hawatoi riziki. Manabii hatoi riziki yoyote. Naona siku hizi wengi wenyu mnasema ati Yesu amenibariki. Amekubariki na nini? Mungu ndiye amekubariki, sio Yesu. Yesu mwenyewe anaomba msaada kwa Mungu, ama hakuwa anaomba msaada kwa Mungu akiwa duniani?
Kwa naomba. Kwa naomba.
Kama alikuwa anaomba kwa Mungu msaada, sasa unataka yeye akusaidia na nini? Yeye ni nabii.
Na kazi yake amefanya imeisha. Umeelewa?
Ah, uko na swali lingine?
Yes.
Ah, leta swali lingine.
Swali lingine. Nyinyi mbona Mkristo for example awezo wale watoto wenu wale Waislamu na huyo mtoto wenu Muislamu akubali aoleke
Aha. Aha.
Aolewe na Mkristo.
kwa Mkristo. Yeah.
Kwanza kabla sijaenda, ni swali mzuri ameuliza.
Swali.
Ameuliza hivi, mbona nyinyi Waislamu hamtaki wasichana wenyu waolewe na Mkristo eh?
Waolewe.
Na hamtaki pia kuwapeana kwa Kristo? Ndio hilo swali lako.
Ndio hiyo.
Kwanza nauliza sasa, akioana Mkristo na Muislamu, hiyo ndoa itafungishwa na nani? Ni sheke ama ni pasta?
Pastor.
Na mbona yasiwe sheke?
Sijui.
Anyway, Korani imetukataza. Korani imefanyaje? Imetukataza. Kwa sababu nyinyi hamjui sheria za wanawake. Sheria za wanawake hamna.
Na wanawake
Kwa mfano, wewe ni mtu wa Western, si ndio?
Yes. Yeah.
Nyinyi mnagaiaga wanawake shamba.
Ah.
Tunaona sasa makosa ya kwanza.
unadhulumu tayari.
Mnadhulumu, weshadhulumu tayari wanawake. Unaona?
Yes.
Sasa kama nyinyi mnagawana nyinyi vijana shamba kwenyu, mnawacha wasichana wenyu. Akienda akifukuzwa na bwana yake kule na amekuja na watoto kama watano, mtamuweka wapi na mligawana shamba?
Ati rudia swali pardon.
Nasema hivi, si nyinyi mnagawanaga vijana nyinyi wenyewe kwa shamba, sio?
Yes. Yes.
Mnatupa wasichana nje, si ndio?
Yeah.
Na wale wasichana mlizaliwa kutoka kwa tumbo moja, eh? Si ndio?
Lakini siku hizo tunakawia, tunawakawia.
Oh, siku hizi mume change.
Tulibadilisha. Yeah, oh,
Oh.
Kwa sababu ya kupelekwa kotini.
no. Yeah.
Sio kitu kingine.
Mnaogopa kotini wapi?
Ni kotini. Ni kotini. Hiyo ndio mmeogopa kwa sababu wasichana siku hizi wamerevuka, hawataki kudhulumiwa mali ya wazazi wao. Sisi katika Uislamu hatudhulumu msichana mali ya baba yake. Msichana anagawa mali ya baba yake, lakini hawagawi pamoja na vijana.
Sasa
Kijana anapata nusu, kijana anakuwa juu kidogo na msichana anakuwa kama kuota ya mali ya babake. Unaona? Hatudhulumu wasichana sisi. Sasa wewe useme nikupatie msichana yangu, alafu uende kule sasa hiyo family ikienda hivyo hakuna kitu atapata huko. Sasa nakumpatia namna gani?
na Qur'ani imekataa.
Swali lingine.
Korani ndio naona Korani imekataa.
Qur'ani imekataa.
Kwa hivyo kama mmeanza kuwagawia, nafikiri mmefanya jambo mzuri.
Lakini hamtaoa.
Endeleeni hivyo hivyo.
Hata mkigawia wasichana wa Kiislamu hamtaoa. Qur'ani imekataa.
Sasa wewe ni nikuulize, wewe unataka uwe msichana wa Kiislamu, si ndio?
Yes.
Msichana wa Kiislamu anaenda msikitini anasujudu. Wewe usujudu, wewe kazi yako ni kuimba na kupiga makofi. Mtaelewanaje?
Hiyo
Mtaelewanaje?
Dini mbili kwa nyumba moja.
Kwa dini mbili sio ni fujo iko kwa nyumba hiyo.
ndio swali sasa nikuuliza, nilikuwa nataka jibu.
Kwa sababu wewe hufuati, lakini kama ungekuwa unafuata, wewe kwanza hii Biblia hufuati. Unafuata Biblia?
Nafuata.
Unasa wewe mnaabudu vipi? Nieleze saa hii.
Kuabudu sinasoma.
Aje.
Unasoma nini?
Kama hii nasoma verses.
Inasema uabudu aje?
Kusoma na kuomba.
Kusoma na kuomba, mtu anayemuota anaweza soma na kuomba, lakini aje?
Si hata sasa hii tunasoma na hatuombi, na tunasoma na hatuombi. Wewe unasoma tu na kuomba.
Wewe ngoja, hebu Ali, wewe unaenda kanisa gani?
Mimi ni Mfriends.
French?
Yeah.
Tena Mfaransa.
Ni ile neno French ama French?
Friends Quakers.
Oh, French Quakers. Ni ile iko pale Isili.
French Quakers.
Naona pale Isili pale ukija kwa msikiti au ukiingia hivi, iko hapo hiyo na iko pale Ngong Road. Si ndio?
Yes.
Okay.
Hapa kijiji iko.
Ah, sijaiona.
Unaenda paka Ngong Road.
Eh.
Na unaacha hii kanisa zote ziko hapa.
Yaani wewe utoke hapa uende mpaka Ngong Road na kanisa zote umeacha.
Zote.
Kwa nini usiingie hizo hapa?
Tangu mi utoto wangu nilipatishwa na kanisa yangu, sasa siwezi acha.
Huwezi acha.
Yeah.
No.
Wallahi Ukristo ni mzito.
Hakuna shida. Sasa sisi Waislamu tunajenga msikiti. Unaona msikiti ile iko hapa Ruben, iko moja pale chini na nyingine huko. Hatuwezi toka sasa kukiadhinia swala ndani ile msikiti iko karibu. Hakuna ati mimi hii ni yangu ati baka nitoke hapa niende pahali fulani. Sisi hatuko hivyo. Tuko tofauti sana na nyinyi. Tofauti sana na nyinyi. Umenielewa baba?
Nimekuelewa.
Kabisa. Una kitu kingine?
Na nilikuwa nauliza hawa wanawake wenu mbona mnakuanga na msikiti divided ya wanawake na ya wanaume?
Oh, kwa nini tuna wanawake wanakuwa kando na wanaume kando?
Eh.
Hiyo ni vizuri kwa sababu
Kuuliza swali.
wanawake, wewe unaonaje? Najua sisi hatuombi kama nyinyi. Nyinyi mnachanganya wote pamoja, uko na nini? Sasa wewe nauliza, wacha nianze na mimi alafu nitakuja kwako. Sawa, unielezee. Najua sisi tunafanya ibada ya kusujudu, si ndio?
Yes.
Wewe unaonaje wewe unasujudu na mwanamke ako mbele yako?
Na akasujudi na kona
Na anasujudu.
na kona minister na
Vibaya.
Inakuwaje? Niambie inakuwaje? Hapo kuna ibada tena?
Bana.
watu wanacheza.
Sasa ndio hiyo. Sasa wewe nyinyi umezoea hata usinidanganye. Tunataka hiyo kuweka sio yako.
Yes.
Unaendaka unakaa hapa Nafula yako hapa, sio? Nafula amesimama hapa na yule mwingine ako hapa, sio? Na wewe umeweka katikati. Ngoja kidogo, ngoja.
Wanakaanga.
Wewe usijaribu kutudanganya, hivi vitu vyote tunajua. Huyu wako hapa, ule ako hapa, yake imefika hapa. Akikaa chini narudi mpaka wapi? Mpaka hapa. Akikaa chini, anafunika na Biblia, anafunika na Biblia, anakaa hapo.
Anafunika na
Na ule mwingine ako pande hii yako ya kushoto, na yako na ile imepigwa kati nyingine hivi. Akikaa chini na lala pande hii, eh? Ati fundi alisahau, sijui ni saa ngapi. Unaona? Sasa wewe niambie, una ibada hapo ama utakuwa unaangalia hawa wawili hawa? Mara unaangalia huyu, mara unaangalia, kuna ibada hapo?
Hapana.
Sasa unaambiwa wanawake peke yao, wanaume peke yao. 12 12 Zakaria.
ungeanzia Qur'an kwanza ama utamalizia Qur'an?
Nitamalizia.
Mambo ya Zakaria 12:12 inasema babu.
Hata wana wa Israeli walikuwa wanaabudu tofauti, wanawake peke yao na wanaume peke yao.
Mambo inasema hivi, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nethani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Unasikia? Malizia chini. Teremka chini, malizia chini mwisho. Wanawake peke yao na wanaume peke.
Peke yao.
Wewe nani alikwambia uchanganye?
Kitabu gani hiyo? Wanachanganya kama githeri na maragwe.
Nani alikwambia uchanganye?
Sisi wachangaji tunakaa separated, wanaume kando, wanawake kando.
Separated, una hakika?
Yeah, niko na hakika.
Hey, watu sidanganye, sisi tulikuwa huko.
Nenda kwa Qur'an.
Mimi siwezi nidanganya, mimi nimepitia huko. Kwa hivyo najua mambo yote. Haya.
Au hujui kama huyu jamaa alikuwa mzee wa kanisa huko?
Una hana habari.
Hana habari. Wewe. 19:16 Qur'ani inasema, na mtaje Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti,
Aha. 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 Unasikia Mariamu alijitenga na jamaa zake akaenda
Kando.
akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea muisha sharia yetu Jibrili akajimathilisha kwake kwa sura ya binadamu aliyekamili.
Unaona?
Mariamu alipokuwa pale katika pale Jerusalem, pale katika kando ya msikiti, alienda aliondokea wanaume akaenda kando, na alipoona malaika amekuja na sura ya kibinadamu, alimwambia wachana na mimi wewe, ondoa kabisa, kama unamuogopa Mwenyezi Mungu niwache mimi.
Na
Unaona?
Yes.
So that hiyo inaendaga hivyo ibada.
Swali lingine.
Alafu swali lingine,
Na nani mwingine ako na swali nisifungie? Sasa kufungia mtu.
nyinyi Waislamu hamsalimiangi wanawake wenu.
Mhm.
Sasa usiku aje
Kuwasalimia aje?
Kivipi?
Kuwasalimia aje?
mikono, tunaona mnasema salamu alaikum, salamu alaikum, hamsalimii kwa mikono.
Sasa wewe bibi ya mtu unataka msalimie kwa mkono kwa sababu gani?
Unataka nini kwake?
Bibi ya mwenyewe unataka umshike kwa mkono hivi, alafu tena wanaume wengine. Unajua yaani mtu ni bibi ya mtu amekutana naye barabara.
Sasa wanakatalia mkono
Wewe habari yako? Anamshika hivi alafu tena anamfinya finya mkono. Unafinya finya bibi ya mtu mkono ya nini?
ya nini?
Sisi hatukaki hiyo mambo hiyo hatukaki, sio upuzi. Hiyo ni upuzi hiyo. Hiyo si haki yako. Wewe unasalimia wako ama watu wa familia? Watu wa familia tunasalimia. Nikienda nyumbani kwetu watu wa familia nawasalimia. Kwa sababu tuko familia moja, one blood. Hawa ni sawa. Lakini mtu wa nje tumekatazwa. Ndio dini imekataza.
Alafu sisi Wakristo tukienda kanisa natoanga sadaka.
Natoa sadaka.
Alafu nyinyi sadaka yenu mnapeanga nani?
Asante sana.
Oh.
Jamaa mzuri.
Jamaa mzuri anauliza, anasema
Hapo utapigwa wako. Wako
wakienda wanatoa sadaka. Na nyinyi Waislamu mnatoaga sadaka? Haya sawa.
hapo?
Hatuingiaji huko sana, lakini kwa sababu umeingia acha tuingie tu.
Lakini ujumbe wa wachungaji wako hapa, sasa watakupiga rungu shauri yako. Sisi kufundisha tunafundisha tu. Sadaka. Hii ni Qur'ani eh. Sadaka imeandikwa nini?
Sadaka.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Kumbe sadaka kwa Waislamu hata ikichukuliwa inapewa watu gani?
Maskini.
Na mafakiri. Unajua fakiri?
Yeah.
Fakiri ni yule mtu ambaye mnasemaga ati hana mbele wala nyuma, hajui kama atakula, hajui kama atalala njaa.
Hana mbele wala nyuma. Wala nyuma. Atalala hajui.
Yeye ni kama ndege ya Mungu, yeye anatoka tu akatafute. Lakini maskini ni mtu anapata anakosa, anapata anakosa. Kwa hivyo sadaka katika Uislamu inapelekwa kwa maskini, inapelekwa kwa maskini na wajane na mayatima. Ukiteremka hapo chini nimeeleza watu ambao wale wamama ambao mabwana zao wamekufa, na mayatima. Ha, na kwenyu mnapeana nani? Ile ya kwenyu mnatoa, mnapeana pale Caucus kwenyu mnatoa mnapea nani?
Ongea kanisa yenu, wacha ingine.
Kazi yetu napatianga pasta.
Pale hiyo Quakers.
Wapi imeandikwa? Hebu patie Biblia. Wapi imeandikwa patie pastor?
Namshukuru.
Pastor si anafundisha.
Chukua, wewe chukua, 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 chukua hiyo, nataka unionyeshe pahali umeambiwa wewe ukichukua umpatie.
Kwa majina sadaka na yeye.
Hapo ndio sielewi kwa sababu hata ukiangalia
Oh.
Oh, kumbe
alikuwa amesema toweni bure, mmepewa bure, toweni bure.
Oh.
So ndio mimi nashangaa.
Sasa hii unampelekea.
Wakati wao unashangaa.
Unashangaa unampelekea?
Sasa unampatia na bado unashangaa.
Kwani unashangaa?
Sasa mimi nikuulize wewe, ndani tu let us be fair. Sasa wewe nikuulize. Unaweza chukuaje shilingi 5,000 yako ya mshahara uende umpelekee mchungaji, na hali kwenye nyumbani mama yako hata anakupigia simu akiwa kule Western, anakupigia simu anakuambia kijana wangu nitumia ngiri mbili ngiri tatu. Utapelekea mchungaji ama utapatia mamako?
Tatia mamangu
Na kama ndugu yako ako na shida anakupigia, utampa ama utampelekea mchungaji?
nampa.
Utampa ndugu yako.
Yes.
Basi hivyo ndivyo inatakikana.
Hivyo ndio inatakiwa.
Huwezi patiana sadaka kwa mtu ambaye ameshiba. Wale ni watu wameshiba. Yeye ndiye kwanza ndio kwa sababu ya kupatie. Wewe unaenda na baisikeli ama nduthi, ule jamaa anaenda na range ya pengine ya 40 million. Sasa huyo si ndio anafaa kupe?
Yes.
Wakati Yesu alikuwa duniani.
Yeah.
Yesu alikuwa duniani.
Yeah.
Ameshawahi kuchukua sadaka ya mtu yoyote?
Ah.
Wanafunzi wake si walikuwa duniani?
Yeah.
Wameshaichukua sadaka ya mtu yoyote?
Ah.
Hebu sikia vile Yesu anasema.
Mambo ya Luka 18:18 inasema
Sikia sasa vile sadaka ya Yesu alisema upewe nani?
tena mtu mkubwa mmoja ndio hii.
Huyu ni mdosi alikuja kwa Yesu, walikuwa na Yesu huyo mdosi. Tunaitaka wadosi hapa, si ndio?
Hata ni mwenye hela.
Ndio Watu wenye pesa.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Endelea. Tuende kazi.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Endelea.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu totoni mwangu.
Nimeyafanya.
Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini.
Kwa hivyo Yesu anamwambia yule mdosi, wewe uza mali yako upatie watu gani?
Maskini.
Alisema peleka kwa pasta.
Ah.
Mbona hakusema niletee?
Na yeye alichukua.
Ah.
Hata wanafunzi walikatazwa 15, 17 Mathayo.
5:7 Mathayo inasema
Hata wanafunzi waliambiwa wachukue sadaka kwa mtu.
17 ama 15, 17.
17.
17 inasema, angalia Mathayo 10 aya 7.
Mathayo, nataka uangalie kitabu. Angalia kitabu vile kinasema.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni bure, toeni pepo, mumepata bure, mumepata bure, toeni bure. Musichukue dhahabu wala lulu wala fedha wala mapesa, mapesa. Angalia hapa.
Ama haijaandikwa hivyo?
Naona.
Kumbe
Imeandikwa hivyo.
Mapesa mape.
M-Pesa ilikuwa wakati wa Yesu.
Imeandikwa hivyo.
Na siku hiyo kumbe kulikuwa na M-Pesa wakati ya Yesu.
Ah.
M-Pesa ndio hii. Mapesa.
Mapesa mape.
Mapesa
Kwa hivyo usichukue pesa kwa wa.
kwa watu.
Wacha kuibia watu. Usichukue pesa kwa watu. Sawa? Kwanza wewe umeniambia wewe ulikuwa hujui lakini leo umejua.
Unajua
Kwanza kukuwa na wewe kama unataka kutoa tena, kuna kitu kingine mnafanyaga makosa. Mnaitaka fungu la 10.
Naitanga hivyo.
Mnatoaga?
Ndio huwa natoa
Mnatoa wakati gani?
wakati wote tu unaweza toa Disemba, utoe mwezi wa sita, wa tano, yaani kulingana na vile umepata mfuko imenona ukipata.
mfuko imenona.
Na hiyo imeandikwa, na hiyo nayo imeandikwa wapi? Utoage kisa ile utanataka.
Sijaona mahali imeandikwa.
Sasa hiyo ndio shida. Nyinyi mnadanganywa vitu nyingi. Sasa sio Waislamu tukiwaambia mnasema pengine ati hatuambii ukweli, eh? Fungu la 10 unafaa kutoa kwa mwaka mara ngapi?
Moja.
14:22 Kumbukumbu la Taurati. Fungu la 10 unafaa kutoa mara moja kwa mwaka, kwa mwaka.
Kumbukumbu
Si kutokuambia utoe wiki. Sasa unafanya kazi hapa kwa muhindi na mshahara ni kidogo, alafu mtu anakuja kuambia ati utoe fungu la 10. Kudanganywa tu.
24:12.
14:22 Kumbukumbu la Taurati.
14:22. Oh, zaka. Kumbe ni zaka.
Ndio tunaita zaka.
Angalia sasa.
Angalia, nataka uangalie kitabu, usiseme mimi nimedanganya.
Nasikia siku hizi wachungaji hata wanapigia mtu simu, wanakuuliza paka mshahara yako ni ngapi, ndio utoe fungu ya kunona. Inasema hivi, ndio hiyo 14:22.
Inasemaje?
Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu yako, mbegu zako yatokayo shambani mwako, mwaka mwaka, nawe utakula.
Ya fungu la 10. Mwaka baada.
Tutafika huko, ni bado chini, hiyo ni bado chini. Nawe mwaka baada ya mwaka, sorry, ndio hii,
Ndio hiyo nimeshindwa, umepita aje?
yatokayo shambani mwako mwaka baada ya mwaka.
Kumbe fungu la 10 inatolewa kwa mwaka mara ngapi?
Mara moja.
Tena mwisho ya mwaka.
Na wewe unatoa mara ngapi? Kila siku. Kwa hivyo wewe ni mdosi.
Kulingana unaweza toa
Haya.
Uliambiwa wapi? Hiyo unasema unatoa kila saa, unatoa, ulitoa wapi? Biblia inasema utoe mwaka baada ya mwaka.
Tena
Wewe huoni unaibiwa pesa?
naona.
Na unaendelea tu kupeana tu.
peleka tu.
Watakuwa kama watu wa Shakahola, waliambiwa wafunge akamuone Yesu, na mwenye kuambia afunge, shingo yake imenona iko huko.
Amenona vibaya sana.
Na wakiwa na bibi yake na watoto wamenona. Watu wakaenda tu hivyo bure. Wacheni kufuata vitu blindly. Uliza swali na msiogope. Najua shida ya kwenyu hamuulizagi maswali na mkubali kuuliza maswali. Ukijaribu kuuliza maswali, unaletewa shida sana. Wewe uko na pepo mbaya. Unaanza kuambia uko na pepo mbaya ya ibilisi. Ya pepo ya kuuliza maswali.
Hiyo ndio mnaambia kule. Kwetu msikitini imamu akisimama hapo aseme kitu ambayo tunaona sio sawa.
Atatuonyesha mahali ametoa.
Unaona tunainua mkono.
Yeah.
Naam, salamu alaykum Sheikh. Hiyo maneno ni nabii ni mzuri, lakini ni mtume alisema ama ni nani?
Nzuri, lakini umetoa wapi?
Unaona tunamuuliza tena in a very humble way. Lakini nyinyi hamuwezi kuuliza. Ukijaribu kuuliza hata unaweza fukuzwa. Kwa sababu utakuta ingine ni ya mtu na bibi yake. Utaenda kuuliza maswali huko. Atakwambia toka uende. Ama sio hivyo?
Ni hivyo.
Bwana, sasa jaribu kubadilisha.
Pengine. Haya, na swali haishi uje watu wako nayo.
Ah.
Mbona wanawake wenu wanavaanga manguo mpaka huko chini?
Oh, mbona wanawake wetu wanavaa manguo mpaka chini? Ni amri ya Mungu. Na wacha ni kabla sijasoma vitabu, nafikiri kule kwenye mnaonyesha kwa sinema, si ndio?
Yes.
Sinema ziko za Yesu, za nani? Sinema nyingi sana, Ten Commandments ziko.
Siko.
Unaona hao wanawake wakivaa aje?
Wamevaa miniskirt kama
Wamevaa mini skirt ama tumbo cut.
Kuna tumbo cut na miniskirt.
Nauliza wale mnaona kwa sinema.
Wale wa sinema
Wa sinema wanakuwa wamevaa kama watu gani?
Waisraeli.
si Waislamu tena, ni Waisraeli.
Waisraeli. Wavaa kama Waislamu wamevaa kutoka juu mpaka chini.
Si Waislamu tena. Wanavaa kama Waislamu.
Yeah.
Umeshaona hiyo movie ya Mariam amevaa mini skirt ama amevaa jeans? Anakuwa amevaa kama watu gani?
Kama Waislamu.
Kama Waislamu.
Yeah.
Na wale wenye kuact picha ni wazungu na wanajua hiyo ndivyo ilikuwa, ndio unaona wana act hivyo. Hawawezi act Mariam amevaa miniskirt. Ni kweli?
Ni kweli.
Kwa sababu wana act ile ukweli ilikuwa kwa tangu zamani.
Kama zamani.
Sikia Qur'ani vile inasema 24:31 kama sijakosea, nianze na hiyo.
Yesu hakuvaa suti na tai. Sawa?
Yeah, sawa.
Oh, na wachungaji waache hiyo biashara, wavae kanzu.
Sawa.
Sina ngapi ustadi?
24:31.
24:31 inasema,
Sura Nur, namuona mwalimu wangu ako pale Suleimani.
nawaambia Waislamu wanawake
Unasikia vile mtume anaambiwa, nawaambia Waislamu wanawake.
wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika nao ni uso na vitanga vya mikono. Na wengine wanasema na nyayo, waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao,
Angalia waangusha shungi zao, ndio unaona anavaa mpaka hapa, anafunika hapa yote. Endelea. Alafu ngoja kidogo, ngoja kidogo hapo. Haya. Malizia hapo kwa shungi.
na waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao, na wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume zao.
Unasikia imekatazwa mwanamke wa Kiislamu kuvaa longi, kuvaa miniskirt, kuvaa tumbo cut. Anaambiwa kama kaonyeshe bwana yake. Unasikia?
Urembo yake yake.
Urembo yake ni ya mume wake, si ya barabarani ya kila mtu anaenda kuangalia.
Umeelewa?
Umeelewa?
Haya,
Si unaona wanaume wengine wanashindaka barabarani wakiangalia wanawake. Mwanamke akipita hivi, anamwangalia macho inaenda mpaka anatoweka. Mwingine anamuona tena anaangalia macho pande hii. Wani unaangalia nini? Si wewe ndio angalia yako ile nyumbani umeoa umeweka mahari. Si ndio?
Ndio sawa.
Lakini hata Biblia inasema wanawake wavae nini? Inasema wanawake wavae suruali.
imesemaje?
Inasemaje?
Wewe ndio Mkristo.
Vaa nguo ndefu.
Ile kwa kwenye kuweka wanawake wanavaa trouser kanisa yenu.
Hawafai.
Hawavai kabisa.
Yeah.
Wanavaa nguo aina gani?
Nafaa wakienda kanisa wanavaa hizo manguo wameshonewa na kanisa.
Mrefu.
Yeah, wameshonewa.
Oh, kanisa inashonea nguo.
Kuweka wana nguo ya white na kitambaa waonage hapo Isili.
Oh,
Ndio hiyo yao iko na nguo ndefu na wana nini?
kama hii ya Awori. Ya Awori wanavaa nguo.
Wanashonoa manguo 2:8 Timotheo. Sikia.
Mambo ya Timotheo 2:8. Sikiza babu Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
Kwa hivyo wanawake wavae mavazi ya kujisitiri, yaani kujistiri mwili yake, yani asionekane mapambo yake.
Kujistiri.
Unajua wanawake wengine Mwenyezi Mungu amewajalia mashallah, wamejaza sana. Sasa akivaa kale kanguo kameshika hivi, wanaume saa yote ni kushinda wakimsumbua kwa barabara. Unaona?
Yeah.
Sasa unaambiwa wavae vizuri wanawake, yaani wavae nguo ambaye inafunika mwili yake.
Inaendelea kusema vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Wawe tena wazuri. Na wasisuke nywele. Saa hizi siku hizi wanawake wanafanyaje?
Nashuka.
Wanabandika vitu.
Wanabandika nini?
Bis.
Peace, peace, hiyo peace inataka peace.
Inaitwa
Zimetoka wapi hiyo? Mnajua zimetoka wapi hizo vitu?
Ah.
Hizo vitu ni za wale watu wamekufa, zinatengenezwa kule nchi kama India na nchi zingine, zina China pande hiyo, wale watu wamekufa wananyolewa hiyo nywele inapelekwa kwa factory, inatengenezwa, wanakuja wanaletewa hapa.
India, China,
Wewe umeshaona mzungu amevaa peace?
Ah.
zingine ni makonge.
Sisi wa Afrika tuko na shida. Wewe umeshaona Mwafrika, yani mzungu amevaa peace?
Ah.
Eh?
Ah.
Hii nywele ya Mwafrika hata kinyeshewa na mvua, angalia vile Mwenyezi Mungu ametupa.
Bana, angalia bana nywele yetu bana.
Sisi wa Afrika kwanza sisi wa Afrika tunafaa kushukuru. Nywele yetu ikinyeshewa na mvua, ukipanguza tu hivi namna hii, hata mwanamke akifanya nywele yake inakauka, ama sio hivyo?
Ai.
Ni hivyo.
Sasa kwa nini wajiletee shida mingi? Ile nywele ikinyeshewa na mvua inanuka?
Inawekwa paper bag ndani.
Eh?
Ai.
Sasa hii ina faida gani? Na hapa Biblia inasema wanawake wasisuke nywele. Kusuka nywele sio ile yake original yakatazwa, sio ile original yake. Ile kusuka nywele ni ile wanaweka, wanaongezea. Unaona mambo hayo?
Yeah, naona.
Kwa hivyo hafai kuongezea hiyo. Tena kule wanawahubiria, si wanawahubiria huko kwenyu?
Yeah.
Wapi wameambiwa wahubiria watu? Wanaume.
Sijaona.
Mimi nimeokoka.
Wewe.
Yesu ni Bwana.
Wewe.
Wapi huko?
Wewe.
Ilitoka wapi hiyo?
Kuna.
Eh?
Hakuna, ni hao wenyewe wanajiwekea.
Ni wao wenyewe wamejiwekea.
Yeah.
Wakorintho wa kwanza 14:34.
Hata hii inasema, acha tumalizie.
Ah, malizia hiyo andiko.
Hata hii tumalizie. Hata hii inazungumzia hata hiyo. Inasema hivi: na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele
Aha.
au kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za dhamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wachaji Mungu.
Aha. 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 Aha.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Aha. Endelea. Malizia.
Simpi mwanamke ruhusa, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume.
Aha. Aha. Kumbe wanawake wamekatazwa kufundi?
Kufundishwa.
Na kule kwenyu wanafanyaje?
Wanafundisha
Wanafundisha
Kwa hivyo nyinyi hamfuati kitabu gani?
Biblia mfati
Biblia.
Kwa sababu mnaongozwa na kina nani?
kina Wanjiku, shauri yenu mtaumia.
Na wanawake.
Wakorintho wa kwanza 14:34.
14:34 inasema, pole poleni sana.
Aha.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Kwa sababu ya nini? Aha. Aha.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Aha. Aha. Kumbe wanawake. Eh.
Maana ni aibu, ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Aha. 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 Mbona hiyo andiko mliitupa?
Hawataki ukweli.
Mliitupa kabisa, mliitupa kabisa. Mbona mliitupa?
Na wanahubiri barabarani bana.
Eh? Tena wanavaa trouser na trouser imekatazwa. 24:16, 22:5 Kumbukumbu la Torati.
24:10 Kumbukumbu la Taurati 22 aya ya 5.
Mnakubalia mpaka trouser.
Ai, ati mama anasema haleluya, Bwana asifiwe sana.
Alafu tena mnasema mnaenda kesha. Wewe unapeana bibi yako anakwambia ameenda kesha.
Wewe hapo utakosa.
Unamwacha, anaenda, unakaa, unapigwa na baridi saa 7, saa 8 asubuhi ndio anaingia. Karibu. Nimetoka kwa mchungaji nimeombewa. Kuombewa ndugu yangu.
Kumbe amepewa.
Haya, wewe endelea tu. Sisi Waislamu huwezi kumsema usije tuna hizo makesha ati bibi yangu, atuchukue bibi yangu atuende naye kesha.
Wewe.
Ndugu yangu, tutapambana.
Wewe.
Wewe hukutoa, wewe ulitoa kondoo. Ulitoa kondoo kapeleka kwa wazee, wewe kwa wazazi wao.
Ziwa. Wewe.
Alafu unichukulie ati unichukulie. Hiyo mambo wacheni jameni. Hiyo ni mtu, huyu mimi nashinda na hao wanaume. Mtu anakubali bibi yake kabisa, anaenda, mwanaume analala kwa baridi na watoto, anabaki na watoto kwa nyumba.
Bana. Ai.
Huyo bibi ndio alikuoa ama ndio alimuoa?
Ndio limuoa.
Anakutawala kwa nini? Na hali Biblia inasema mwanamke hana ruhusa kutawala mwanaume.
Yaani anakuacha kwa nyumba, yeye anaenda.
Na ujue ataenda wapi, unaambia ataenda kesha. Wewe, hii chezeni tu.
Wewe.
Utapata shida sana.
Inasema
Ndio naona saa zingine unaangalia watoto wako, unaona mwingine anafanana na jirani. Unashindwa ni nini? Kumbe jirani pengine ni mchungaji. Wewe bwana, acha mchezo hiyo bwana. Usipeane bibi yako aende usiku ati anaenda sijui kufanya nini. Bibi yako kaa naye, kama ni maombi fanyeni hapo nyinyi, si mfanyie hapo kwa nyumba.
wewe mnaweza omba peke yenu.
Ha, nyinyi ombeni hapo kwa nyumba nyinyi wawili. Kama Mungu asikii nyinyi mkiwa wawili, mpaka ibarikiwe na ule.
Yeah.
Baraka ya ule ni nyingine. Eh?
Haya,
Na hiyo ndio naambia kwa ati wewe huwezi barikiwa ati usipofanya hivi. Hakuna, usidanganywe na mtu. Anayebariki mtu ni Mungu na wazazi wako.
ni Mungu wazazi wako,
That's all, full stop. Hakuna mwingine, usidanganywe na mtu mwingine. Mimi siwezi kwenda msikitini nianze kusema ati shekhe ndio ananibariki. Urongo hiyo. Nabarikiwa na Mungu. Mungu ndio anabariki watu. Baraka ya pili inatoka kwa wazazi.
wazazi, baba na mama.
Na ukikosa baraka ya wazazi na mama, motoni unakwenda. Unaona wanaume wengine hapa Nairobi wanahangaika hapa kwa sababu hawa pesa yake yote anapelekea mchungaji. Wazazi wake hawana kitu nyumbani, hawana lolote. Wanasema kijana wetu alienda Nairobi akapotelea huko, pesa yote anapeleka huko. Ndio naona sasa anaenda hivi mambo yake yanaharibika, anaanza huko Nairobi hana kitu, sasa mambo yake yameharibika kwa sababu aliwacha wale wazazi nyumbani. Amewachanisha hii ovyo. Chunga sana wazazi wako. Sawa ndugu yangu?
Unaelewa?
Yeah, sawa.
Chunga sana wazazi wako. Ehe. Naye
Kumbukumbu la Taurati 22:5 inasema
nimalizie hiyo nichukue swali lingine kama kuna swali. Mwanamke.
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
Mwanamke asivae mavazi inapasa nani?
Mwanaume.
Na siku hizi wanavaa mavazi gani? Ya wanaume.
Miniskirt.
Haya, tuendelee.
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
Wala wanaume, wewe unaweza vaa skirt?
Ah.
Tumbo kati unaweza vaa?
Ah.
Unaweza toboa sikio,
Na sikio unaweza toboa?
Ah.
unaongeza kucha.
Nakuja hii siku hizi najua kuna chuka nyingine zimekuja hivi. Yaani unaona kama ni ibilisi, haki ya Mungu. Kucha ndefu bwana. Kwanza akiweka hiyo kucha, wengine wanaweka kucha, alafu wanapaka vitu vingine hapa, alafu wameongeza hizi nyuzi hizi. Ukimwangalia usiku unaona kama ni ibilisi unaona. Unabidi saa zingine utoroke. Kucha ziko huku bwana. Kucha ni za ibilisi, ibilisi ndio analea kucha. Katika mafundisho yetu ya Kiislamu ibilisi ana makucha makubwa.
Haya, tumalize.
Tumalize hiyo.
Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Wala Kwa hivyo huwezi vaa mavazi yanafanana na nani? Na mwanamke. Na mwanamke asivae mavazi yanafanana na nani?
Na mwanaume.
Hapo tumeelewana kabisa.
Umeelewana?
Hapo tumeelewana.
Yeah.
Kabla sijakuuliza swali lingine, nani mwingine ako na swali? Sasa kufungia watu nje.
Alafu siku hizi vijana wametoboa sikio.
Nani mwingine ako na swali?
We.
Kuna mwingine ako na swali? Useme ati ulikosa kuuliza, ulikosa nafasi.
Swali jamani. Ama tu
Nyinyi mbona mkienda kuswali ama mkienda msikiti mnanawa uso alafu mnamkuna mkono, mkienda choo mnatumia maji?
na mguu na mkono. Asante sana.
Oh. Swali lake ni mzuri.
Swali.
Anasema mbona mkienda msikiti mnanawa uso? Mnaenda choo na maji.
Asante sana.
Kwani wewe unaenda choo na nini?
Mimi tishu.
Tishu.
Tisho inabakisha balance.
Wakati ya Yesu tishu ilikuwa?
Ah, ah.
Na Yesu alikuwa anatumia nini na alikuwa anaenda choo?
Tisho imekuja juzi.
Alikuwa anatumia nini?
Sijui.
Yesu alikuwa anatumia nini akienda choo? Na tishu haikuwa.
Yesu akina Muhammad akina Musa walikuwa
Maji.
Na walikuwa
wanatumia nini?
Maji.
wanatumia nini?
Hakuwa na tissue factory. Zimeanza juzi tu.
Yeah.
Walikuwa wanatumia nini?
Maji.
Maji.
Yeah.
Ni kugesi ama ni kweli?
Na kesi niko 50-50 tu.
Ni kugeza ama ni hivyo? Ni 50-50.
Uko 50-50. Haya, sawa sawa mwalimu wangu. Naomba unisomee Qur'ani 5.
Qur'ani 5:6 inasema, angalia babu, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Inasemaje? Aha. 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 Eh. Eh. Aha.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Eh. Aha. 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 Kwa hivyo tunaambiwa wakati unasali uso, mikono, miguu, na kama unaenda chooni utumie nini?
Maji.
Maji.
Wewe umeshaiangalia Biblia vizuri kuhusu mambo ya kwenda choo na maji?
Biblia hata haisomwi.
Ah.
Hamsomagi hizo?
Itaangaliwa saa ngapi?
Tusome.
Pastor hasomi hiyo, anaangalia tu hela.
Sasa wewe.
Hasomi hizo?
Wasomi hizo.
Hasomi hizo. 23:9 kwanza tuanze na hiyo Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati.
Tuanze na hiyo wakati ya Musa.
Ilikuwa nimeenda direct hiyo.
Tuende kwa wakati ya Musa.
23:9.
Aha.
23:9 Kumbukumbu la Taurati inasema.
Inasemaje?
Sikiza babu
Yeah, nasikiza tu.
Utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe uwe katika marago, jilinde na kila neno baya.
Aha. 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 Endelea.
Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tahara,
Aha. Yaani tohara kuwa clean, purified,
asiyekuwa tahara, Kwa ajili ya yaliyomtokea usiku.
Aha. Yaani usiku ukishakula umeshiba, usiku unaendaga wapi?
Mambo mengi yanatokeanga
Kulala.
Mambo mengi eh?
Yeah.
kama mko wawili.
Unaenda chooni, si ndio?
Yeah.
Haya, tuendelee. Aje mtu.
Yaliyotokea usiku na atoke nje ya kituo
Utoke nje ya kituo.
wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji.
Atafanyaje? Kwa hivyo utatumia nini?
Maji.
Maji.
Yeah.
Hiyo ni moja.
Yes.
Waibrania 9:7.
9:10.
Waibrania 9:10.
Hii mambo ya Wahebrania aya ya 9:10 inasema hivi. Haya,
9:10. Hata tukifanya experiment, hebu nikuulize swali kwanza hata kabla hujasomwa. Kwa mfano uko na watoto wawili. Sawa, kwako nyumbani.
Yeah.
Mtoto mmoja ameenda, wote like tuseme wameenda, wote wamejiharia wote. Sawa.
Yes.
Ukachukua moja ukapanguza na tishu. Ukachukua mwingine ukasafisha na maji. Nani msafi?
Kwa maji.
Kwa nini awe msafi?
Hiyo atishi uchafu haitakuwa imeisha.
Ile ya tishu.
na wewe unatumia
Na wewe unatumia mpaka sasa hii.
na unajua haitoi uchafu na unatumia, shauri yako.
Okay, ni maji. Maji mimi nashinda kwa watu wanaogopa. Kama juzi nilikuwa naongea na msichana mwingine kuhusiana na hii mambo. Aliniuliza tu vile umeniuliza hapa. Akaniuliza wewe Kariuki, lakini nyinyi Waislamu mimi naona nyinyi ni wachafu sana. Aliniambia hivyo msichana.
Ile kwa kajeti
Akataka wakejeli. Akaniambia wewe nyinyi ni wachafu sana. Yeye mnashika mavi hivi na mkono. Ai, nikamuuliza dada yangu, hiyo unashika ni yako ama ni ya mtu mwingine?
mtu mwingine
Akaniambia hata kama ni yangu. Nikamuuliza sasa, wakati unaoga mwili, hiyo sehemu unasafishaga? Mimi nasafishaga. Sasa kama unasafishaga tunashikaga huko? Akasema akafikiria akasema hivyo, akasema lakini ina make sense, lakini hapana, mimi siwezi. Akaniambia hivyo na akaniambia hivyo, akaniambia tukutane siku nyingine. Unaona? Tukutane hivyo. Sio swali tu niliuliza juzi. Juzi tu nimekutana pahali kwa street hivi. Soma, ngoja kidogo tumalize.
utapewa, ngoja kidogo tumalizane.
Dakika moja tu tumalizane na huyu.
Swali tunataka tena nyingi, sio moja.
Hata tulikuwa maswali huyu ameuliza maswali kama tano imefuatana. Tena ni ya faida.
Kwa kuwa angalia 9 aya ya 10 ni waraka wa Hebrania.
Yeah.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Ni sheria ya mwili, jinsi ya mwili.
yaani kukula ugali na kukunywa vinywaji ni sheria ya jinsi ya mwili, sawa?
Na omena na nini?
Yes.
Vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine.
Na kutawadha kwingine na kwingine. Biblia imetumia balagha kwingine na kwingine. Kwa hivyo tuseme Jenga na Githurai.
Marubel,
Mwanaume anakuwa na sehemu ngapi? Mwanaume sehemu ngapi mwanaume?
haja ni ngapi?
Za haja ni ngapi za mwanaume au mwanadamu yeyote?
Mbili.
Mbili. Okay. Kuna Githurai na je?
Najenga.
Najenga.
Sikumbe unajua eh?
Yeah.
Na hapa Biblia imesema utawadhe kwingine na kwingi, Githurai na je?
Na kwingine. Najenga.
Haya, kutawadha ni nini?
Angalia hapa maelezo ya maneno:
Ya maneno.
tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Ile.
Kwa hivyo kabla hujaomba unaoga Githurai na wapi?
Najenga
Jenga.
Ukitumia nini?
maji.
Maji.
Kwa hivyo kuanzia leo utakuwa ukitumia nini?
Maji ndio usafi baba.
Sasa ukikataa, ndio haki.
Kwani
Sio mimi, sio mimi nasema, ni vitabu inasema. Haki ndio hiyo.
Sawa.
Haya, basi pumzika hapo.
nguo kuanzia leo, nguo usifue na maji, fua na tishu.
Wewe ukitaka kuangalia, nenda nyumbani, fanya experiment ya suruali. Wewe nataka nikupatie mtihani kidogo. Nataka uende nyumbani uangalie wakati unaoga, angalia ile suruali, ile nguo yako ya ndani. Utaona hapo katikati iko na uchafu. Kwa nini iko na uchafu? Kwa sababu uchafu haikushagi. Lakini ukitumia maji, mimi naweza kukuambia ufanye experiment. Hata usimwambie mke wako, pengine mke wako atakuletea shida. Wewe fanya hivi. Wewe nenda utumie maji ama ukuja uende pale jamia pale msikitini. Wewe ingia kwa chochoro, tunyimagi watu. Mtu akitaka kukojoa, ingia tu choo ya jamia kuna maji. Nenda tu nini, nawa, tumia maji, jioshe kama jioshe kabisa. Alafu uende nyumbani hiyo siku mjana mzima. Ukifika jioni, angalia suruali yako ya ndani kama kuna kitu utaona. Clean. Safi kweli kweli. Haya, kuja mjomba.
Mahali nimepata maneno kiasi.
Kwanza tusalimiane, tujuane.
Harakisha
Mimi kwa majina naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu na wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Vincent.
Vincent. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo ama ni Budha ama ni Shinto ama wewe ni pagani?
ama
Wewe dini yako ni gani?
kama wewe Myahudi
Mimi mi niko hapo, niko tu hapo.
Wapi dini yako gani?
Siwezi,
hapo wapi?
Uko wapi?
sina dini, sina dini.
Huna dini.
Kwa hivyo wewe ni pagani.
Sijasema mimi ni pagan, lakini
Kwani asiyekuwa na dini si ni pagani?
dini ni nini kwanza?
Dini ni mwelekeo.
Ni mwelekeo wa kupeleka kwa Mungu.
Ni sawa, lakini lazima niseme mahali niko.
Kwani sasa sisi tunaongea na si umeshasema tayari wewe umesema wewe ni pagani katika.
Lazima si umesema tayari. Si umesema uko wewe si Muislamu, wewe si Mkristo, uko hapo katikati.
Haya, swali lako lete.
Na katikati ni mbaya ujue.
Tutajua dini yako.
Nimepata mkiongea mambo ya maji na usafi ya mwili hiyo. Hiyo ni sawa, tunakubali, lakini kuna wakati tuseme mtu anajikuta mahali sio karibu na maji, maybe akona maji kidogo. Itaweza hiyo shughuli vizuri na hakuna maji, hakuna sabuni pia, ama bora tu tumie maji.
Maji hata kama ni kidogo, maji si iko.
Angalia.
Maji si iko.
Maji haikosi.
Hata kama ni kidogo si iko.
Maji haikosi. Lakini sisi tumefundishwa mambo mengi. Kama umepata maji, kama umekosa maji unatumia mchanga. Sio mchanga hii kama hii sasa hii itakuharibu.
Hii imekanyagwa chaka, imekojolewa na watu,
Hii itakupeleka hospitali.
utapata maradhi.
Lakini mchanga, wale watu walikuwa upande ile kwa madesert huko walikuwa wanatumia mchanga kwa sababu mchanga wa desert ni safi. Anatumia mchanga, anatumia hiyo mchanga. Ndio ilikuwa hivyo kama hakuna maji karibu.
Mahali ya ilikuwa ni hapo juu.
Hata siku hizi ukiangalia hata iko kila kitu kimewekwa wazi.
Qur'ani inasema baba komea
Lakini unaweza tumia hiyo alafu ukifika pahali kuna maji sasa unajiosha vizuri.
alafu anajiosha, unaelewa? Dharura
Si unaona hata watu saa zingine wako safarini hana maji amebeba na chupa, amebeba pengine kuna katisho kwa mfuko ameenda amekojoa. Tena sisi Waislamu tukojoa kama nyinyi. Unajua nyinyi mnakojoa kama mmesimama. Sisi hata ni kama nikojoa yote tunakaaga chini kwa sababu unaona mwanadamu vile ameumbwa.
unakaa chini itoke.
Unaona wakati umeenda umekojoa kama umesimama. Si unakojoa kama umesimama. Unarudisha tochi yako. Ukirudisha hiyo tochi yako, hebu nenda uangalie suruali yako kama haina mikojo hapo mbele. Ile nguo ya ndani lazima itakuwa naye. Rongo, anaongea rongo. Anaongea rongo.
Ni sawa.
Inakuwa naye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile mkojo yote haikutoka. Ndio naona Mungu ameumba mwanadamu ukikaa hivi. Naona ukikaa hivi. Ukikaa hivi mishipa yote ya mwili si unafinya na tumbo. Ndio naona hii tumbo inafinya hapa, unafinya hapa chini, tunaona kumefinyika. Sasa ile mishipa yote ya mkojo yote inafunguka, na ndio naona ukienda kwa choo, choo na mkojo zinatoka pamoja, ama zitoki pamoja.
Hiyo ni sawa, lakini sasa
Sasa hivyo ndivyo Mungu anataka.
Hata angalia wanyama, hata wacha binadamu, hata wanyama angalia.
Hivyo ndivyo. Hata mnyama akitaka kukojoa, anakaa, hata ng'ombe, unaona anajikunja hivi akikojoa kwa nini?
ni sawa, lakini sasa
Hata umbwa hizi dogi, hata dogi hizi zikitaka
tumejikuta mahali kama hapa, utafanya aje?
Nairobi maji iko kila mahali iko.
Lakini sasa hapa Nairobi kuna maji, unaweza kusema hakuna maji?
Kwa urahisi huwezi pata, saa zingine kuna shughuli zingine bana.
Ndugu yangu, sema sitaki kutumia, lakini Nairobi maji iko.
Basi.
Tusidanganyane.
Ndio hiyo swali lako.
Ni sawa tu, but kuna wengine wako Nairobi.
Leta ingine. Leta ingine, leta ingine.
Una swali lingine? Una swali lingine?
Niko sawa tu, niko sawa.
Kwa sababu
Mimi naitwa Hassan Kariuki na wewe unaitwaje kaka?
Francis Maundu.
Francis nani?
Maundu.
Maondo. Nata yu. Nata yu.
Neza.
Wewe na wao? Haya, leta maswali.
naweza hivyo.
Haya.
Swali yangu ni moja. Mbona amunywangi ndevu?
Hata wewe mbona umeacha?
Mbona swali yake iko sawa. Ameuliza kwa nini Waislamu hatunyoi ndevu? Hatunyoi ndevu kwa sababu ilikuwa ni desturi ya hata manabii wako wananyoa ndevu.
Manabii.
Tangu nabii azaliwa hanyoi ndevu kabisa. Hanyoi, alikuwa ananyoa kichwa, alikuwa ananyoa, lakini ndevu hapana. Wanapunguza nywele yako kidogo tu, wanapunguza kidogo, hako wananyoa. Hiyo ni suna manabii walikuwa wanafanya. Tunaitaka yani mienendo ya manabii.
Ni mienendo ya manabii. Mienendo ya manabii.
Hata wewe umekatazwa kunyoa ndevu, ni vile usomagi Biblia.
Hata yeye amewacha, hajanyoa, amepunguza.
Unangoje. Amepunguza.
Nanyoa tu.
Amepunguza. Basi ukipunguza, ukinyoa hufuati manabii.
Wote manabii 19:27 kitabu cha Walawi.
19.
Ufai kunyoa ndevu, unanyoa ya nini?
Ndevu ya nini?
Sasa wewe uko usiku kwa nyumba, wewe umenyoa ndevu. Mko na bibi, mko na mtoto pale. Sasa mtoto
Nataka kujua tofauti baba na mama.
anataka kujua tofauti ya baba na mama. Akienda kwa baba anataka kunyonya. Anaenda anagusa gusa, anasikia hapa hakuna kitu.
Hakuna nywele.
Anaenda kwa baba, baba hana kitu na hana maziwa. Wewe namna gani bwana? Ngoja nisome, ngoja.
Hapo Walawi 19:27.
Ngoja. 27 inasemaje?
Msinyoe
Angalia Biblia inasema msinyoe
Ndege pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Wala usiharibu nini?
Pembe za ndevu zako.
Pembe za ndevu zako.
Na wewe umeshaharibu?
Na wewe umeharibu. Na ni Biblia inakwambia, sio Qur'ani.
Ndio hivyo tu. Ah, chukua swali ile ya mwisho.
Ama uko na Ah,
Ya mwisho. Amkuangi na nyimbo ama crusade. Kwa nini?
Nyimbo. Nyimbo sisi hatuimbagi. Kwa kusema tu kweli hatuimbagi. Katika Uislamu hatuimbi nyimbo. Hata nyinyi mnaimbaga nyimbo? Imeandikwa wapi muimbe nyimbo?
Hata Daudi alimuimbia Bwana Kararuka.
Mpaka nguo ikatoka. 81 81 1 mpaka 4. Tuulize hiyo nyimbo zilikuwa za watu gani?
81
4 kwa moja mpaka 4. Zaburi.
Zaburi.
Dakika ni moja. Huyu mwalimu wangu naye.
Ai, na wewe unatuharakisha bana.
Peleka bio huyu.
Zaburi 80 1 81 1.
81
Haya babu.
Lakini wacha nitoe aya mbili tu. Mwalimu wangu nakuomba hata kama utaongeza dakika moja.
Mwimbieni Mungu.
Nyimbo za furaha, si ndio hiyo?
Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo. Paseni zaburi, pigeni matari, Kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa balamwezi, sikukuu yetu.
Twende.
Kwa maana ni sheria, ni sheria. Usifurahi, sio yako. Usifurahi. Ni sheria kwa wana wa Israeli.
Wewe Mwisraeli.
Wewe si Mwisraeli.
Ai.
Usifurahi.
Nyimbo zimeandikiwa Israeli, ilikuwa zao. Si wewe. Wewe hapo uliko kabisa. Tena Mungu anakasirika. Amosi 5:23.
Amosi 5:23.
Wakati nabii Amos tena alikuja tena Mungu akakasirika zaidi akasema hizo nyimbo hata sistaki.
Wewe.
Sikia maneno. Angalia Biblia ndio hii.
Unafikiri nyimbo ni kitu nzuri? Amosi ndio hii.
Amosi 5:23.
5:23.
Inasemaje?
Haya, angalia hapa. Danieli, haya Hosea, Amosi, Yoeli, Amosi. 5:23, angalia hapo.
Nataka aone kabisa.
Na macho yake sio? Haya. 5 ndio hii, 23 ndio hii.
23.
Unaona 23? Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Mungu anasema mmuondolee nini?
Kelele Za nyimbo zenu.
za nini? Aendelea.
Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema hataki nini?
Kusikia sauti ya vinanda.
Naona via vina
nani?
Haya, kesho tutamalizia kesho. Kesho tutamalizia. Kesho.